Rekodi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين التائبين. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم كما جمعنا في هذا المكان الطاهر المبارك أن يجمعنا مع سيد الأولين والآخرين في فردوس. قولوا آمين. وإني لأحييكم بتحية الأمن والأمان، وهي تحية أهل الجنان وتحيتنا أهل عمان، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kushukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada rahma na amani kipenzi chetu habibu yetu shafii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kumwomba Allah jalla jalaluhu kama alivyotukusanya katika Masjid Ammar ibn Yasir atukusanye na mtume wa Ammar na Ammar peponi. Semeni amin, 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 amin ya rabbal alamin. Ikhwata ad-din wal iman, kwa hakika ni fakhri kubwa kabisa kuwa katika dini ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni neema kubwa iliyoje kutujaalia nchi ambayo ni yenye amani, Omani, imani, amani, nchi ambayo imesifiwa kwa amani yenyewe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke pale Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipomtuma mmoja katika watu kwenda na ujumbe katika moja ya vijiji, huyu mtu alipofika huko akatusiwa, akatukanwa na akapigwa. Lakini mtu huyu baada ya hapo alikuja kumshtakia jambo hilo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kumwambia, ya Rasulullah, katika mji ulionituma watu wake wamenitusi, wamenitukana na wamenipiga vile vile. Hapo unazungumzia kwamba kuna nchi nyingi sana ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam angeweza kuzitaja katika ulimwengu huu, katika dunia hii, lakini zote hizo aliziacha na akasema sallallahu alayhi wasallam, lau anna ahla umana ataita ma sabbuka wala darabuka, laiti kama ungeenda kwa watu wa Omani, basi uko Omani usingetusiwa, usingetukanwa wala usingepigwa. Hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim an Abi Barza. Hadithi hii kama ni taji juu ya kichwa cha kila Muomani, lakini pia ni masulia adhima fi riqabina, ni masulia adhima katika shingo ya kila mmoja. Ni kana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia Waomani wa enzi, wa kila enzi ya kwamba nyie sio watu wa kutukana wala sio watu wa kupiga, na hii inakwenda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ina maana Waislamu wa Omani wa wakati ule walikuwa wanatekeleza moja miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam atukumbuka aliposema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, Muislamu wa haki ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Walumaniyuna kadhalika, law ataita ahla Umana lasalimta min lisanihim wa min ayadihim, ungewaendea Omani wewe ungesalimika na ndimi zao na vile vile na mikono yao wasingekupiga.
Kwa upande wa pili ni masulia adhima kwamba wewe unapoijiwa na mgeni katika nchi yako, kumbuka Mtume alishakupa masulia. Sio hadithi ya kujifakhirisha nayo, ni hadithi ambayo inatuambia katika kila enzi, enyi Waomani, nyie sio watu wa kutukana watu, wala sio watu wa kukejeli watu, wala sio watu wa kucheka watu, kwa sababu Mtume kakuvalisheni taji ya masulia mpaka kiyama. Na kama nyie Waomani mtatoka nje ya nchi yenu, mtakuwa ni sufara, mabalozi, maembasda, popote pale mtapoonekana, kumbukeni taji la ufalme wa akhlaqi ambayo aliyokuvalisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muomani atapotua akiwa mashariki ya ardhi, magharibi ya ardhi, kaskazini ardhi, kusini ya ardhi, utamkuta anaizingatia hadithi ya Mtume. Mimi kama Muomani ni balozi, la yasubuna wala yadribun, hawatukani wala hawapigi, hawaanzishi ugomvi, hawaamshi fitina. Wao kazi yao ni kuwa katika amani, wanawaaminisha wenzao na wanaishi pamoja na nafsi zao katika amani. Ndio hapa tunajiuliza ni kitu gani ambacho Mtume alikiona kwa Waomani wakati ule kikawa tofauti mpaka Mtume kakitaja, kama sio hadha tasamuh ambayo tunaiona mpaka leo na wanaishuhudia wa mbali na wa karibu. Tuseme alhamdulillah. Enyi Waomani, semeni alhamdulillah, lakini tuhifadhi la yasubuna, tuhifadhi la yadribuna. Akija mtu Omani anahakikisha maneno ya Mtume, wala tusiwe sababu huyu mtu anakuja anajiuliza, mbona Mtume kasema watu hawapigi wala watukani hawa, mbona wanatukana wanapiga? Ona hapo tutakuwa tunakwenda kinyume na maagizo ambayo Mtume, tusije tukamkadhibisha Mtume kwa vitendo vyetu. Wakaja watu katika nchi yetu kaona kinyume na kile ambacho Mtume alikisema. La yasubun ni masulia, wala yadribun ni masulia. Wa kullu amin wa antum bikhairi. Hilo ni moja. Ama mada ambayo nimependa kuiwasilisha leo ni mada adhimu kabisa, ndugu zangu, na kuombeni yazimeni masikio yenu, ni yazimeni nyoyo zenu na ufahamu wenu, kwa sababu ni mada ambayo inamgusa kila mmoja. Ni mada ambayo ni chakula kitamutamu ambacho kinapikwa na wasiokuwa sisi, kitamu kwao wao, na ndicho kimepewa kipaumbele katika mitandao ya kijamii kila uwanja katika nyanja za dunia hii, bali ndicho kinachotetewa na watu wa siasa wa nchi hizo ambazo wanaliunga mkono jambo hili, bali ni jambo ambalo limeshavamia kwa namna fulani au nyingine, sisemi nchi zetu, bali hata nyumba yako wewe unanisikiliza, halipo mbali kabisa na nyumba unayoishi, katikati ya nyumba, ndani ya nyumba yako. Na wanajitahidi wanaosapoti na kuliunga mkono au kuunga mkono mfumo huu kutoa mabilioni ya madollars kuhakikisha kwamba jambo hili linaenea katika dunia nzima. Na ukiangalia leo katika mitandao ya kijamii utaamini kwamba wanataka kuuletea ulimwengu mfumo ambao unakwenda kinyume na mfumo ambao aliotakia wanadamu, ambao ni fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, maumbile asili ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba nayo wanadamu. Wao wataka intikasa fil fitra, kubadilisha maumbile, na lengo lao kubwa ni kutuletea dini mpya badala ya dini ya Allah ambayo ni Uislamu, dini ambayo inakusanya mifumo ya uchafu wa machafu.
Mfumo ambao au dini ambayo inakusanya kukataa uwepo wa Allah, dini ambayo inaunga mkono ushoga na usagaji, dini ambayo inalikubali kuanzia misingi mpaka kileleni amali qaum Lut alayhi salam. Hii dini hii, na nathubutu kusema ni dini ambayo wanataka iwe ni dini badala pahala pa dini ambayo anataka Allah, inna dina inda Allahi lislam. Mfumo huu ambao kama nilivyosema hapo awali unatolewa mabilioni ya mabilioni ya pesa na kusapoti na kuwapa haki za kuwezeshwa kuliendeleza na kulikuza na kulipa nafasi katika jamii, bal na kulipa haki za kiutu, ili lionekane kwamba hili ni haki ambayo inamlazimu huyu mwanadamu, bal anapigwa vita kila yule ambaye analikataa. Lakini pia maaskari na wanajeshi wa shaitani na Iblis wameshakuwa sasa hawastahamili Waislamu na Uislamu kusimama kidete mbele yao. Na hapa ndiyo tunarudia katika jambo muhimu kabisa, jibu la kuwajibu hawa ambao wanataka kutuletea mifumo hii au dini hii ambao wanaitakia ulimwengu mzima. Hakuna kitu ambacho ni jibu tosha. Narudia tena, hakuna kitu ambacho ni dini tosha au jibu tosha la kuwajibu hawa kama Waislamu kurudi katika Uislamu wao. Fa Allahumma ruddana ilayka maradan jamila, semeni amin. Hakuna jibu tosha la kuwatosheleza hawa, la kuwashibisha, kama sisi wenyewe Waislamu kushikamana sawa sawa na dini yetu kama anavyoitaka Allah na kama ilivyokuja katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi. Na bila shaka kama wanavyosema watafiti wa jambo hili, tusilione hili jambo kwamba limedhihirika tukasema kwamba limeanza juzi hapa, bal lina muda mrefu sana huko nyuma, bal wanakadiria wengine hata miaka 100 ili lifikie katika mfumo huu, katika sura hii ambayo tunayoiona leo. Na tunashukuru sana na tunaipigia saluti nchi ya Qatar katika kuhakikisha ya kwamba jambo hili wanalikataa jumlatan wa tafsila katika mashindano ya kombe la dunia. Na hapa mimi sizungumzii uhalali wa mpira au uharamu wake, nazungumzia kwamba Qatar imeweza kutumia nafasi hii katika maslahi adhima jiddan katika kuutetea Uislamu, bal katika kuutangaza vizuri na kubadilisha ile picha ambayo walikuwa nayo wasiokuwa sisi. Na kabla hata kombe la dunia lenyewe halijaanza, zimeshaanza kuonekanwa athari nzuri kabisa katika nchi yetu ya Qatar. Hadi asubuhi ya leo, hadi jana kwanza, sio chini ya watu 558, watu 558 Wameukubali Uislamu kupitia da'wa ambayo au na mfumo ambao wameupanga wa Qatari ili kuhakikisha kwamba wanabadilisha ufahamu na wanautangaza Uislamu na wanautambulisha kama ulivyokuwa Uislamu ulivyo. Idadi hii mpaka mchana wa leo imevuka 800 katika watu waliosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, sallu alayhi. Hii tunasema si Omani, ni takdumu tu ya kuanzia, lakini waliofanya dirasa study wameweka lengo la kufikia baada ya siku 28 kutimia, na ndio siku ambazo au ni muda wa mashindano ya kombe la dunia. Target yao ya ima wasilimu milioni 1, target hiyo. When you think, think big. Target yao ni milioni 1. Kama milioni 1 hao watatamka shahada moja kwa moja, au itakuwa wameenda kidogo wajifikiri, alafu watakubali Uislamu. Ukiangalia katika barabara na sehemu mbalimbali katika miji ya Qatari ambayo inapokea wageni malaki kwa malaki, kuna hadithi za Mtume ambazo mtu akizisoma tu kwa lugha anayoifahamu atapata kitu fulani pale ambacho kinamwambia Uislamu ndio huu, sio ule ambao unaotangaziwa wewe kwenu. Huyu ndio Muhammad na haya ndiyo mafunzo yake, badilika. Je, haya ndio unaambiwa kule? Je, huu ndio Uislamu unaofahamu wewe? Idadi ya watu 500 ukiwasimamisha hapa sio idadi ndogo. Ina maana watu hao wanataka kuufahamu tu Uislamu, wamezibwa macho, wamezibwa masikio, summun bukmun, mpaka waelezwe kwa haki. Na hapa ndio inakuja daurul duat katika kuutangaza na kuhakikisha kwamba Uislamu kwanza tunautangaza kwa la yasubuna wala yadhribun. Tunautangaza Uislamu kama ulivyo, kama anavyoutaka Allah, sio tunavyoutaka sisi. Lakini bado wataendelea, sio kana kwamba na hajma kubwa kabisa, mikakati ya ajabu ajabu ambayo wamemfanyia Qatari ili kuzuia hata kombe la dunia lisiwe kwao. Kullaha baat bilfashal, yote wameshindwa. Lakini Qatar fajaat aljamia, ilikuwa ni surprise kubwa kabisa. Tunahisi ufahari kwa kuna nchi kama Qatari inatutetea, inautetea Uislamu kwanza, na inautangaza na inaufikisha na inabadilisha ufahamu wa watu kupitia marakiz senta nyingi zimewekwa, na wameleta wanachuoni au adduat ila alhaq waliobobea katika nchi mbalimbali duniani kwa lugha za kifasaha ambazo wanazungumza wao, lugha mbalimbali ambazo ni lugha tarajiwa za wageni ambao watakaoingia katika nchi ya Qatar, ili kila mmoja aelewe Uislamu kwa lugha anayoifahamu. Bal wamemleta bingwa wa duat Zakir Naik ili vile vile alitangaze neno la Allah. Na nani hamjui Zakir Naik, ndugu zangu Waislamu? Ad-da'i al-ma'ruf alladhi aslama ala yadayhi al-alaf al-mu'allafa Wamesilimu baada ya taufiki ya Allah kupitia yeye, ndiyo sababu maelfu malaki ya watu yupo pale, simba wa dawa na maduatu wengi sana, laitana kunna maahu, wapo pale, bal wameleta vile vile almuadhinun, wapiga adhana ambao wana sauti nzuri ya kuvutia, na wameanza kuathirika na adhana wachezaji mbalimbali wa nchi mbalimbali. Hii sauti nzuri, mara ya kwanza tunaisikiliza, na tena wanaburudika nayo wakati wanafanya mazoezi ya kabla ya mechi, na wengine wameamka alfajiri kusikia adhana na wanarekodi clips na wanatuma. Athari nzuri iliyoje ambayo inaonekana kule, ndugu zangu Waislamu, ni dawa kwa vitendo. Tukirudi kidogo nyuma, tutakuta watu hawa khabithul amal, makhabithul amali hawa hawatonyamaza, hawatosimama. Min khilali atashkiki watadlisi ala almuslimina, kupitia kuwashakisha Waislamu dini yao. Imefika katika jambo letu ambalo tulikuwa tunazungumza, kukataa uwepo wa Allah, nakumbusha ushoga na usagaji na amali qaumi Lut alayhi salam. Imefika hadi watu hawa kulifanyia kanuni ambazo zitalitetea na ili waweze kuhakikisha. Angalia mifano, unajua uchafu daima unazaa uchafu, nyoka anazaa dhambi linazaa. Eti wanataka kutufahamisha sisi ya kwamba hata albahaima tafalha, hata wanyama wanalifanya, kwa ni jambo kawaida katika maumbile ya viumbe. Angalia mifano yao. Allah mtukufu atuambia, walaqad karramna bani adama, tumemkirimu mwanadamu fil barri wal bahr. Huyu mwanadamu alivyokuwa anataka kuchafua, anataka tutoe kule mpaka tufanane na kuliko wanyama. Yani mimi mfano wangu mzuri awe ni mnyama. Na kuna video wanazirusha kwa kutetea malengo yao, kwa mgalia hata simba na simba wanafanya, ndege na ndege wanafanya, sijui na nani wanafanya. Tutoke kule mpaka duna alhadid. Uchafuzi huu haupo mbali na kila mmoja, ndugu zangu Waislamu, katika kuingiza fikra hizi katika kila nyumba. Na ninashangaa baadhi ya nyumba zetu leo za Kiislamu zinakubali baadhi ya mitandao katika televisheni zao, mitandao ambayo ni wazi kabisa kwamba ni masapota wa kwanza wa utandawizi na ushoga na amali qaumi Lut na usagaji. Anakubali kabisa. Bali nimesikia mmoja hakutosheka kuwa nayo nyumbani kwake, yeye anawapa wengine password. Kuna nyumba kadha amewapa password ili watangaze au waingie katika mtandao huo wa Netflix. Akili gani ya Muislamu aliyekuwa anaogopa akhira yake anakubali Netflix iwe nyumbani kwake? Na akubali kabisa. Juzi hapa naona wanafundisha watoto wadogo wa miaka 3 4 namna ya kupika. Anayewafunza mwalimu wa upishi ni shoga. Mwalimu wa upishi ni shoga. Tutafika wapi sisi? Na unalikubali nyumbani kwako, watoto wako wanaona Netflix wazi kabisa.
Na umewakabidhi password na remote mkononi. Miaka 5 10 sana sana ijayo ni miaka ya hatari sana, ni miaka hatari mno. Wasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, na mtakumbuka ninayoyasema haya. Kwa hivyo hawakutosheka na hilo, bal wamefika kuwa kuleta jeshi la waandishi wa vitabu ambao wanatunga vitabu katika kuliunga mkono jambo hili. Jambo baya zaidi ni kwamba wanaleta watu ambao wanafundishwa Qur'ani na wanahifadhi mpaka tafsiri zake, na wanahifadhisha sunna ya Mtume, Bukhari, Muslim, yani zote zipo akilini, sio kwa malengo ya kuzijua, kwa malengo ya kuweza kufanya mbinu, kuzichezea aya, kuzichezea hadithi, ili kuweza kumshakisha Muislamu dini yake, au kumtoa au kumbadilishia kabisa dini yake, au akubali malengo yao. Na lengo kubwa ambalo wanalolenga hawa, ikhraj din min qulubi shabab, kutoa dini ya Uislamu katika nyoyo za Waislamu au vijana wa Kiislamu. Lidhalik, ametoka mmoja katika wanawake anasema, mimi ni katika hao ambao nililetwa na mmoja ya nchi za kimagharibi, ikawa kazi yangu na tupo wengi hakika hii tupo wengi ni muhimu sana kuifahamu. Huyu ni mmoja ambaye amejitokeza akasema tupo wengi katika nchi mbalimbali duniani ambao tumehifadhishwa Qur'ani, tumehifadhishwa. Lakini mimi, anasema huyu mwanamke, nilipoanza kuisoma Qur'ani, kwa sababu katika malengo ni kuifahamu vizuri Qur'ani, kwa hivyo mimi ilitakiwa lazima nifahamu vizuri Qur'ani. Alipoanza kuifahamu vizuri Qur'ani, Qur'ani ikamfahamisha nani Allah. Anaenda hivi, Qur'ani ikamleta huku, si anapeleka huku kushoto, Qur'ani ikampa acha kukeep left wewe, twende right huku. Huku utamjua Allah, utajijua wewe, utajua dini yako, utajua unatakiwa uwe nani. Kusoma sira ya Mtume, huyu hafai kukufuriwa huyu, akapiga shahada na akarekodi clip. Atakayetaka clip hii aniambie nimtumie baadaye. Mwanamke ambaye amekiri haya ambayo ninayo yasema. Kwa hiyo wanahifadhishwa Qur'ani, wanahifadhishwa sunna kwa nia chafu za kuchafua vijana wetu wa Kiislamu, na lengo kubwa ni hawa vijana, kwa sababu wanajenga mbele huko akili za vijana ambao watayakubali haya mambo ambayo ninazungumza leo. Ifike siku au mwisho wa siku, kijana uliyemzaa wewe akuone wewe na Uislamu wako hamfai chochote, hamfai lolote, na yake yeye ndio sawa, na wewe umepitwa na wakati. Ifike wakati wanaofanya huo mfumo au machafu hayo, machafuzi hayo ndio wawe sawa na Waislamu wenye kufuata fitra. Hawa mbona akhrijuhum min qaryatina innahum unasun yatatahharun. Angalia hata qaumi Lut alayhi salam walipokuwa wanatetea jambo lao, walikuwa wanawaambia wenzi wao, mabosi bosi wao, watoeni hawa ni watu ambao wanajitakasa, tunataka machafu tu sisi. Wanaojitakasa watoke, wasafi watoke, tunataka machafu tu sisi hapa, na wachafuzi ndio wabaki huko pamoja na sisi. Lakini pia katika malengo yao makubwa ni kwamba wakimwona mtu anaanza kulipinga hili, ya ima atatuhumiwa kwamba ni gaidi Au yeye ni mtu ambaye wanaita nini, mwenye misimamo mikali, mutashaddid, mwenye misimamo mikali, anatetea haki, anatetea fitra. Huyo ya ima atambia huyu gaidi au huyu nani, na fikra za baadhi ya Waislamu min bani jildatina, tunao baadhi ya tunaoishi nao wameanza kulipokea kwa kulikubali kwa masikitiko makubwa jambo hili. Na hili ndio nadhira au indhari ninayoitoa kwamba miaka 20 ijayo au 10 ni hatari sana kwa ulimwengu huu. Hatari sana, hatari sana, hatari sana eh? Jamani, hatari sana eh? Hatari sana. Sasa tuhame kidogo upate kujua misingi ya hii dini ambayo wameiweka watu hawa ili ikite katika nyoyo za vijana na Waislamu kwa ujumla. Jambo la kwanza, inshaghil binafsik wala dakhla laka fi ma yaf'aluhu al-akharun, shughulika na nafsi yako, wala hauna ruhusa, hawakuhusu wala hayakuhusu wanaoyafanya wengine ambao sio wewe. Maana yake nini? Wanataka jambo la da'wa liishe kabisa na umoja usambaratike, bali ifike mwisho wa siku umuone jirani yako au binti yake au mvulana wake, kijana wake ameanza kuelekea huko, wewe useme nini? Ah bwana, kila mtu na Mungu wake bwana. Wanataka kufikia hapo, maana Qur'ani au sunna ya Mtume tume ad-din an-nasiha, dini ni kunasihiana lillahi walirrasul walilmu'minina. Sasa wanataka uache hii wewe, alaika binafsik, juu yako ni nafsi yako, wengine hawakuhusu, mpaka ifike jirani yako ameanza kufuata ushoga na usagaji. Oh, jambo la kawaida. Unaenda kazini unarudi, unataka wafikie hapo. Jambo la pili, kullu insanin hurrun fi ikhtiyari aqidatihi wa libasihi wa khiyaratihi. Kila mtu, angalia fujo hiyo, hii ndiyo fujo hii. Kila mtu ana haki ya kuchagua itikadi yake na vazi lake na muonekano wake na maisha yake. Ana uhuru. Maana ni uhuru? Uhuru maana yake fujo katika jambo hili. Uhuru hapa ina maana fujo. Unaposema mimi nasema na uhuru wa itikadi, na kuna itikadi ya Kiislamu ambayo imeniweka katika if'al wala taf'al, fanya na usifanye, hapa fanya, hapa usifanye. Ukimpa mtu uhuru atafanya akitakacho yeye kwa malengo ya matamanio nafsi na sio kama anavyotaka Allah. Na hapa dini ya mtu inaanza kuporomoka. Ataanza kuporomosha kimoja kimoja, ataanza mbali, labda ataanza kusali msikitini sio lazima, lakini ndio moja hiyo, mpaka anakuja kusema nini? La ilaha, hakuna Mungu. Itafika pale mpaka lile kubwa lile, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki. Kuanzia kitu tuona kidogo tu, haina haja kuamkia. Pahala pa kuamkia sabah alkhair, pahala pa salamu alaikum. Wanaona maendeleo sio salamu alaikum, sabah alkhair, na mdomo unapinda salamu alaikum, sabah alkhair, na mdomo unapinda, ndio maendeleo. Kumbe ni maondoleo katika dini, wala sio maendeleo.
Ni maondoleo, wanaondolewa pole pole, khatawati shaitan. Kwa hivyo ana uhuru katika itikadi yake, katika vazi lake, avae vazi analotaka, awe nusu uchi. Zamani ilikuwa mita 6 ndio inamtosha mama yetu, leo sijui inamtosha toshaje nusu mita binti wetu, mwili mzima. Ilikuwa mita 6 ndio inamsitiri mama, sijui nusu mita inamkava kava vipi leo binti. Niambieni, dini ambayo inashajiisha na kuhamasisha watu kuvaa bila nguo, dini ambayo hiyo dini inazungumzia wanaitaka pahala pa Uislamu, nakumbusha tu dini ambayo inahalalisha kuwepo mitandaoni filamu za XXX, mnafahamu hizo filamu, uzinifu na mambo haya wanataka kuyafanya kama ni haqqun yuhtaram, ni haki ambayo lazima iheshimiwe. Katika moja ya hadithi za Mtume ambazo nakumbuka katika alama za Kiyama ni kwamba mtu alikuwa ndio shekhe wao wakati huo, ndio shekhe wao enzi hizo, anakuta watu wawili, mtu na mwanamke, wanatenda pale uchafu wa zinaa hadharani, sokoni, mtaani. Anasema da, watu bwana, da, ingekuwa mimi ningefanya nyuma ya ukuta ule. Ndio afadhali huyo, ndio nafuu kidogo. Angelifanya, lakini mimi singefanya hapa, ningefanya kule nyuma ya nini? Nyuma ya ukuta. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Dini ambayo inashajiisha na kuhamasisha kuharibu mimba, na hiyo ni uhuru ambao anao huyu mwanamke, tena aheshimiwe, wala isihesabiwe kwamba kuharibu mimba katika umri wa mtoto utapokuwa, wakati wote ule ambao ataamua kumsaga saga mtoto tumboni, ana uhuru na lazima aheshimiwe, hiyo ni khiari yake. Dini ambayo watendaji kitendo cha qaumi Lut alayhi salam na wanaoshajiisha lazima waheshimiwe na wala wasikosolewe katika kitendo ambacho wanachokifanya, waonekane kwamba wao ni watu katika jamii. Ndio maana Sheikh Al-Awadhi anasema, mtalazimisha vipi kitu cha watu wachache kikubaliwe na watu wote? Mtalazimisha vipi fikra potofu za kundi la watu duniani likubalike na watu wote ulimwenguni? Na katika kitu ambacho kinasikitisha sana ni kwamba sisi za daiman zamani toka utotoni tukiona ile rembo ile ya mvua au kabla ya mvua, baada ya mvua, nafurahi jambo hilo, wamekwenda kuchagua rangi zile zile, hata anga ya mbali wameichafua, wamechagua rangi hizo hizo ndio ziwe rangi za machafuzi yao na uchafu wao. Kwa hivyo ifike wakati waonekane watu hawa na uchafu wao na machafuzi yao ni kitu ambacho lazima kiheshimiwe na kina haki maalumu ambazo na kanuni zake ambazo zimeandikwa, hazikubaliki kabisa kukosolewa au kukataliwa, na anayekataa gaidi au mutashaddid. Baya zaidi, wanataka kufikia katika wakati ambao itafika mke baada ya kuolewa atakuwa ana haki ya kuwa na boyfriend nje au msagaji wa kike huko nje, na ana uhuru wa hilo. Angalia vipi hatari ya watu hawa.
Mtu awe na mke wake, lakini pia huyo mke awe na uhuru ya kuwa na boyfriend huko nje, bal ana uhuru wa kuwa na msagaji wa kike huko nje, akiwa anamtaka anamwendea, na hana ruhusa huyu mume kulipinga hili. Dini ambayo una haki ya kuchagua mwenza, una uhuru kamili kumchagua mwenza. Unataka uolewe na mume kama wewe au mke, mke aolewe na mume au na mke mwenzake, na kila mwenye khiari yake anatakiwa ahtarimiwe, aheshimiwe matakwa yake, wala asipingwe. Dini ambayo hili ndio muhimu zaidi na ndio baya zaidi, ambayo katika malengo mabaya machafu kabisa, al-ahdaf al-qadhira ni nini? Ifike mwisho wa siku huna ruhusa we mzazi kumkatalia binti yako au kijana wako lolote lile ambalo analiona yeye ni sawa na sahihi. Haijalishi kwamba hilo linakwenda sambamba, linakubalika katika dini yake au hapana. Anakuambia baba, lakum dinukum, kwa maana nyingine lakum dinukum waliya, wewe una mfumo wako wa maisha na mimi na mfumo wangu, niache. Wanataka kutufikisha katika jambo ambalo wanalo wao miaka mingi, kwamba kijana akishafika miaka 18 ana uhuru wa kuchagua. Khalas, when 18 years old yupo tayari kuchagua anachokitaka. Atakufika hapo. Bal katika mitandao ya kijamii ukiwa nashit, nalikataa sana hili jambo, ya ima utafungiwa mtandao wako, watakufigia, watakublock, au utafungiwa, utapewa tahadhari za baada ya tahadhari. Ili jambo ni red line, hakuna kulizungumzia, sababu watu wako mtandaoni sasa hivi, na ni wewe hadi ulitetee hili. Tunalizungumza hili kwa uchungu, wala nakhafu fillahi lawmata laim. Na ndio hapa nawaita maduati alhaq, madaia wenzangu popote pale walipo duniani, ikiwa kama kuna kitu ambacho wanatakiwa wao wakipe kipaumbele badala ya madhehebu fulani, makafiri, madhehebu kadha, migongano, milumbano ya kimadhehebu, sijui nini hayo, kuna kazi kubwa hapa, kuna kazi kubwa hapa katika kwa sababu dawa inafanya kazi mbili. Kazi ya dawa ya imma iwathibitishe waliokuwa tayari ndani katika msimamo wa dini, ambao ndio nyie, mbaki msikitini, mbaki mnamjua Allah, mbaki na zaka zenu na saumu zenu na imani zenu na ucha Mungu. Lakini pia dawa inafanya kazi nyingine, na dalili ya maneno yangu ya mwanzo, kadhalika linuthabbita bihi fuadak, hata Mtume aliambiwa ili tupate kuthibitisha moyo wako katika imani na ucha Mungu, warattalnahu tartila. Ya imma dawa itafanya kazi ya pili, kuwaleta wa mbali. Sasa hawa mbali huenda ni Waislamu wenzetu, huenda ni mke uliyemuoa au mtoto uliyomzaa au mume aliyekuoa, kuwarudisha katika haki na kuwaleta wale ambao sio Waislamu katika dini hii. Zote hizi ni kazi, lakini pia yanapotoka machafuzi kama haya, lazima aidaia aende na wakati na atibu maradhi ya wakati, asiwe yeye katika wadi, katika bonde, na umma unaporomoshwa katika bonde lingine. Yudandin huna wal mashakil huna, matatizo hapa huku, wewe unazungumzia mambo ya huku. Kwanza hili Linatugusa Waislamu wote, linawagusa banati zetu, linagusa future, mustakbali wa watoto wetu na dini yao, ndio muhimu. Linagusa fitra, linagusa fitra moja kwa moja. Na nitatoa mfano wa mmoja katika wachezaji mpira napozungumzia kwamba namna gani wanalisapoti hili jambo. Hapa nazungumza na vijana kwa sababu kijana lazima ajitambue na aelewe amesimama wapi. Mchezaji mpira wa Misri anaitwa Abu Treka. Hata juzi juzi hapa amerudia kusema tena, nyie ndiyo wageni wetu, mnakuja kwetu, nyie ni wageni wetu, hatutokubali kabisa mtufaradhie dini mpya. Kama tunapokuja kwenu tunaheshimu kanuni zenu, vile vile mtapokuja kwetu sisi muheshimu yetu pia, muheshimu dini ambayo inafuata, muheshimu utamaduni tulionao, muheshimu muonekano wetu, muheshimu yale ambayo hatuyakubali katika jamii zetu. Juzi hapa amezungumza, lakini alipozungumza hapa zamani alipewa warning, bali hata channel za beIN Sport zilikuwa katika tahdid ya nini, kwamba zitafungiwa kama hawatomtoa huyu katika utangazaji wa mpira. Ninyi yote haya, akhrijuhum min qaryatina innahum unasun yatatahharun, watoeni hawa wasafi hawa, tunataka machafu tu sisi. Sasa wanapozungumzia uhuru wa kujieleza, hurriya ta'bir, free of speech wa kizungu, eh? Ndio sawa kizungu? Mimi sio mzungu vile. Free nini? Free of speech. Naam, yes. Hurriya ta'bir. Kwa nini hili anapozungumza Abu Treka kama haya akataliwe? Adhana, eh? Tutakamilisha kidogo baada ya adhana inshallah taala.